Usoni, jichoni, kwenye taya na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani hawa watu si wahalifu wa barabarani au wahuni wa mjini wale wanaofanya vitu vya wanaamua kupiga watu kama wanapiga vibaka. Na hata nilipo na ikatolewa mpaka maelekezo pale hospitali nipatiwe ulinzi maalum kabisa kwa namna majeraha yaliyokuwa, hata jina langu liliondolewa katika orodha ya wagonjwa kwa sababu ya kile alichokiona, kwa namna nilivyokuwa nimeumia. Kwa kweli nilikaa miezi mitatu, nimerudi hapa baada ya siku, nadhani siku ya 89 ndio nimerudi hapa, nimelazwa kule, nikatolewa, nikaendelea kupata matibabu ya kutengenezwa jicho na bado naendelea kupata matibabu mpaka sasa hivi. Lakini kikubwa zaidi, kama nilivyosema jenerali, nilipotoka kule, kwa tukio nililolipata mimi, unajaribu kukwepa kuwa mbinafsi. Kwanza unaangalia tukio kama mwanahabari. Mimi nilipata tukio hili nikiwa mwenyekiti wa jukwaa la wahariri, kama kiongozi wa jukwaa la wahariri. Nilipata tukio hili baada ya Mtanzania mwenzetu na mwanahabari mwenzetu mwingine Daud Mwangosi kuuawa miezi michache tuliyopita. Nilipata tukio hili baada ya matukio mengine. Kuna mwandishi mwingine alikuwa amepigwa risasi mdomoni miezi miwili mitatu iliyopita hapa, wawili tofauti, mmoja wa Tanzania Daima, mwingine wa Business Times. Nilipata tukio hili baada ya waandishi kuwepo na matukio mengine ya waandishi kama wawili watatu kuuawa katika mazingira ya kutatanisha. Nilipata tukio hili baada ya waandishi wengine kupata kupokonywa uraia au kunyang'anywa uraia kama Jenerali Ulimwengu.